Kwanza niwapongeze wahitimu wote katika mafanikio haya makubwa. Hongereni sana wahitimu wangu. Hiki ni kilele cha jitihada zenu na pia ni mwanzo wa safari ya maisha mapya katika safari yenu ya maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta ya elimu, hasa elimu ya juu, tunafahamu kuwa msingi mkubwa wa elimu ya juu ni pamoja katika vyuo vyetu kutoa elimu, kufanya utafiti na kutoa ushauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kuwa uwepo wa vyuo vikuu, vyuo vya kati na hasa chuo cha Dar es Salaam School of Technology na taasisi nyingine ni chachu muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Elimu ya juu si kutoa maarifa, bali pia hujenga uwezo wa kiubunifu unaosaidia kushindana katika soko la ajira la kimataifa. Tumemsikia profesa hapa akisema vijana mmehitimu na mmeiva, mmeingia sokoni. Hongereni sana, karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikisha elimu ya juu katika mkoa wetu wa Mwanza pamoja na mambo mengine, ningeomba tuangalie mambo yafuatayo. Mkoa wetu wa Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, una nafasi kubwa ya kuwa kitovu cha elimu ya juu. Tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye miundombinu ya elimu, kuimarisha tafiti zinazohusiana na rasilimali za Ziwa Victoria na kuhakikisha vijana wetu wanapata fursa sawa kupitia ufadhili wa mikopo. Tunalo ziwa kubwa ambalo kwa sehemu kubwa katika eneo letu la mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hivyo basi, pamoja na taaluma mbalimbali, tutumie ziwa hili kuwa rasilimali ambayo itatoa ajira na kuwa kitovu cha maendeleo kwenye mkoa wetu. Kwanza niwapongeze tena wahitimu kwa mafanikio makubwa ambayo mmefikia, lakini naomba muendelee kutumia ujuzi na maarifa ambayo mmeyapata katika jamii yetu kwa maendeleo endelevu. Muende mkatumie ujuzi wenu na maarifa yenu, muwe chachu ya maendeleo na tofauti kati yenu na wale ambao hawajapata elimu na ujuzi huo, ili kusudi taifa la Tanzania liweze kusonga mbele. Tukumbuke taifa hili linawategemea sana. Nawaomba vijana wangu muwe mabalozi wa mabadiliko chanya na muweze kuendeleza maono ya muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na muwe wazalendo bora.